Nimekaa sana muda mrefu.
Kocha yuko kule, hajarudi. Kocha yuko kwenye press.
Bwana, pongezi kwanza kwa kuibuka mchezaji bora kwa wa nusu fainali hii tafu, lakini kipi ambacho umekiona cha tofauti na michezo mingine ambayo imepita kunako Mapinduzi?
Unajua nusu finali, nusu finali tu. Nusu finali kama ni kama finali. Kwa lakini maandalizi ambayo tumefanya ndio imeweza kutupatia kitu tulichopata.
Kwa namna gani timu ilijengwa kwa hamasa katika kuhakikisha kwamba mnaenda fainali na mnaenda kukutana na wapinzani wenu?
Unajua hamasa siku zote Simba ipo, unavyosajiliwa Simba unaambiwa kabisa Simba hana mechi ndogo. Kila mechi unacheza kama finali. Kwa ndio hiyo spirit ambayo tunayo.
Kwa namna gani ulitumia akili yako na maarifa kuweza kuliwini dimba la kati na mwisho wa siku kuja kuwa man of the match?
Ni maandalizi ambayo tulipewa na kocha wetu ndio maana iweza kufanikiwa kama tulivyo na majukumu ambayo nilipewa.
Baadhi ya mashabiki kutoka upinzani lakini pia hata viongozi wa upinzani wenu, nikiwa namaanisha wapinzani wenu Yanga, wamekuwa wakisema sasa tunawataka Simba tuje tukutane nao, watu waambie ile sare ilikuwaje. Kama mchezaji, kipi ambacho naweza kuhamasisha kwa upande wa timu?
Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani kama wanataka ndio tushakuja hivi. Kwa hiyo tutapambana nao.
Shukrani.
Asante.
Mchezo lazima ufanye makosa ili wenzio wakuadhibu. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Makosa yetu ndo ametugharimu.
Simba unadhani walikuwa imara sehemu gani zaidi kuliko nyinyi?
Sidhani kama walikuwa imara sana kuliko vile ambavyo tulivyofikiria, kwa sababu ukiangalia magoli yote amepata kipindi cha kwanza kwa mistake ambazo tumezifanya ndogo ndogo, ndio maana amezitumia. Ukiangalia kipindi cha pili wametengeneza, lakini wamekosa zile nafasi, na sisi tumetengeneza nafasi tumepata goli moja. Ni mistake tu ambazo tumezifanya, wamefanya wao wapate goli hizo ambazo walizozipata.
Lakini mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu umeonaje?
Mashindano mazuri na ni magumu pia, kwa sababu ukiangalia watu wamepita kwa wengine kwa tofauti labda ya magoli. Ukiona hivyo, je, mashindano tayari yashakuwa magumu. Angalia Azam jinsi alivyofuzu jana kwa goli moja, lakini kwa Mbinde. Ukiangalia hata sisi jinsi tulivyoingia hii hatua nusu finali tumeingia hivyo hivyo kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo tuna mashindano yalikuwa mazuri na ni magumu pia.
Kichuya, unafikiri
Shiza, finali inaenda kukutanisha Simba na Yanga. Ungetamani kuona timu gani inachukua?
Wowote ambaye atajipanga vizuri anastahili kuchukua.
Umeiona, umepata nafasi ya kuona Yanga, umepata nafasi ya kuona Simba katika michuano hii. Unadhani ipi na kikosi bora cha kuchukua ubingwa huu?
Wote wana vikosi vizuri, wote wana vikosi vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya, na Simba nao wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo kila mtu ambaye atajipanga vizuri kwenye fainali ndo ataibuka na ushindi siku hiyo.
Kichuya, unafikiri kwa nini timu nyingi za Zanzibar huwa hazifiki nusu fainali?
Inawezekana kwenye maandalizi yao au wanayachukulia mashindano kama ambavyo wanavyoyachukulia, tofauti na timu ambazo zinatoka bara, kwa sababu timu ambazo zinatoka bara wanaona kabisa zinakuja hapa kwa ajili ya kupambana ili kupata matokeo.
Asante. Kocha Selemani Matola amepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namungo ambao wanawapeleka fainali. Kwanza unazungumzaje mchezo huo?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa rahisi toka mwanzo nilisema kwamba mechi itakuwa ngumu. Namungo ni timu ambayo imebadilika, ukiangalia wana speed, wana pressing, wanacheza. Kwa hiyo haikuwa rahisi kutengeneza nafasi na kuweza kupata magoli kwa timu ambayo inaweza kusema kwamba ni timu ngumu, timu ya Namungo. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri na ilikuwa ya upinzani zaidi, lakini niwapongeza wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumeambiwa ndio wakafanya.
Kocha, leo umeonekana haukuwapa nafasi wachezaji wanaofanya majaribio. Labda ni kwa nini hawajakuridhisha katika mechi zilizopita au nini hasa?
Unajua wachezaji wengi waliokuja kwa majaribio, wengi wao kama unavyoona ligi zao zimesimama, fitness zao, game fitness zao kidogo ziko chini. Na hata game ambazo za kwanza nilizowapa uliona kabisa walikuwa wanalalamika misuli, kwa hata siku ngapi hizo hawako vizuri kabisa yani. Kwa hiyo niliona bora niwapumzishe na kuweza kutumia wachezaji ambao wako vizuri kwa ajili ya mashindano haya.
Okay, umefanikiwa kufuzu kutika katika hatua ya fainali, mipango ya kuelekea fainali mpaka hivi sasa kama mwalimu?
Nafikiri finali ni finali, hakuna finali rahisi, na hasa unapokutana na mpinzani wako ambaye ni mpinzani wako ambaye inakuja dabi sasa ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini yote kwa yote tunajipanga pamoja kwamba ni ya ugumu wa finali hiyo, tuhakikishe tunachukua kikombe hiki.
Okay, samahani mwalimu, swali la mwisho. Umecheza dabi ukiwa kama mchezaji na kwenda kucheza dabi ukiwa kama mwalimu kwa hivi sasa. Kocha mkuu ambaye unakiongoza kikosi cha Simba Sports Club, tutegemee nini kutoka kwako?
Nafikiri naomba wana Simba waniombee, wanisupport, na nasema kwamba tutafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji Simba tufanye katika mashindano haya.
Asante sana.
Asante.
Yaani kocha mimi nimekaa sana muda mrefu.
Kocha yuko kule, hajarudi. Kocha yuko kwenye press.
Bwana, pongezi kwanza kwa kuibuka mchezaji bora kwa wa nusu fainali hii tafu, lakini kipi ambacho umekiona cha tofauti na michezo mingine ambayo imepita kunako Mapinduzi?
Unajua nusu finali, nusu finali tu. Nusu finali kama ni kama finali. Kwa lakini maandalizi ambayo tumefanya ndio imeweza kutupatia kitu tulichopata.
Kwa namna gani timu ilijengwa kwa hamasa katika kuhakikisha kwamba mnaenda fainali na mnaenda kukutana na wapinzani wenu?
Unajua hamasa siku zote Simba ipo, unavyosajiliwa Simba unaambiwa kabisa Simba hana mechi ndogo. Kila mechi unacheza kama finali. Kwa ndio hiyo spirit ambayo tunayo.
Kwa namna gani ulitumia akili yako na maarifa kuweza kuliwini dimba la kati na mwisho wa siku kuja kuwa man of the match?
Ni maandalizi ambayo tulipewa na kocha wetu, ndio maana iweza kufanikiwa kama tulivyo na majukumu ambayo nilipewa.
Baadhi ya mashabiki kutoka upinzani lakini pia hata viongozi wa upinzani wenu, nikiwa namaanisha wapinzani wenu Yanga, wamekuwa wakisema sasa tunawataka Simba tuje tukutane nao, watuambie ile sare ilikuwaje. Kama mchezaji, kipi ambacho anaweza kuhamasisha kwa upande wa timu?
Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani kama wanataka ndio tushakuja hivi, kwa hiyo tutapambana nao.
Shukrani.
Asante.
Kichuya, fainali na wapinzani wenu wa jadi Yanga, labda una nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu?
Hamna chochote, subiri Jumatano. Hamna cha kuzungumza, hiyo mechi ya fainali tu kama mechi nyingine yote. Taenda kushinda hiyo mechi, hamna jambo lingine lote. Simuona tunavyocheza sisi nao, tunaenda kuwafunga, mechi ya kawaida tu.
Mnakwenda kukutana na Young Africans ambao ni wapinzani wenu, mnapokutana basi mechi inakuwa ngumu hata nje ya uwanja.
Mechi yote ngumu, ili mradi wanaume wanakutana 11 wa 11, mechi ngumu. Hamna mechi nyepesi. Yanga kama vile timu nyingine tu, kama Mnyela, kama Utopolo, kama timu yote, hamna jambo jipya yani. Unaona na Yanga wana jambo jipya? Sisi mabingwa wa nchi, sisi tunacheza Champions League, tunazungumzia mechi na Yanga she. Bora zungumzia mambo makubwa, sisi tunazungumzia mambo makubwa.
Haji, amesikika makamu wa mwenyekiti amesema wanachukua kila kitu na Mapinduzi na nyie hamwezi kuwafanyia chochote leo baada ya mechi.
Mimi siwezi kumjibu mtu ana kilo 800 bwana. Achana naye.
Mzamiru.
Naingia fainali, lakini pia nyinyi ni wananchi na mzee Karume ana mchango kunako klabu ya Yanga.
Ya, kikubwa kwanza tumefika hapa, tunajua historia ya Zanzibar na klabu ya Young Africans. Kama unavyofahamu ni kwamba Yanga ilianzia Zanzibar, timu ya Sea Boys, baadaye ikaja African Sports na baadaye ndio kaja Young Africans. Kwa hiyo sisi na Zanzibar tuna vinasaba, na kama unavyofahamu pia tumetembelea kwenye ofisi ya makamu wa pili wa rais kwenda kujitambulisha na kuwaeleza wachezaji kwamba sisi na Zanzibar ni kitu kimoja. Historia ya Yanga huwezi kuisema ukaitaja bila kuitaja Zanzibar. Kwa hiyo tukaambia mashindano haya sisi tunakuja tukiwa tuko very serious, na ndio maana unaona kwamba wachezaji wote ambao wapo ukiacha wenye timu ya taifa na Lamine Mo wote tuko nao hapa, na mwalimu amekuwa akiwapanga full list ambayo ni very competitive team. Unaona ni timu ambayo ina fighting spirit, ni timu ambayo inaweza kukupa matokeo wakati wowote. Tunaamini mechi ya leo ilikuwa ngumu, huwezi kuidharau Azam. Azam ni timu nzuri, tumepambana nayo, lakini one mistake imetukosti, inabidi tuende kwenye penalty shoot, na penalty shoot kama unavyoona tumefanikiwa kwenda, lakini sambamba nayo inakuja mechi yetu na Simba Sports Club. Sisi tulitamani tucheze nao kwenye nusu finali, kwa tuwatoe mapema ili shughuli iwe nyepesi, lakini wenyewe wamebahatika, labda leo hatujui kitakachotokea, lakini kimsingi sasa tumejiandaa kuchukua kombe.
Kwa hiyo mnawatamani Simba.
Tunatamani kwamba tungecheza nao wangekuwa hata best loser, lakini ndio hivyo imejitokea kwamba anaingia finali, lakini hata hatujui matokeo ya leo, lakini tunasema tu kwamba yeyote atakayetokea sisi tutapambana naye, lakini naamini kabisa kwamba mwaka huu tunataka tuchukue FA, tunataka tuchukue Mapinduzi, nataka tuchukue pia na Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hilo tunaamini kabisa kwamba vijana wetu hawa na wale wengine ambao wako nyumbani wakirudi tutafanya kazi. Na muona kabisa kwamba viongozi tuko very serious, wafadhili tunaongozana nao, sisi viongozi wa juu wa klabu tunaongozana nao, na kote tunakwenda tunapata matokeo. Hatujaluzi sehemu yoyote. Hii ni imani kubwa kwamba tuna kikosi kicho kizuri, kikosi cha kukupa matokeo mazuri.
Makamu mwenyekiti, kuna taarifa ambayo tumekuwa tukizisikia. Kwa kuwa tumepata makamu, tunataka tupate ufafanuzi kutoka kwako. Wengi wanadai kwamba Carlinhos alikuja Zanzibar na tulimuona, lakini baadaye inasemekana alisusa na karudi Dar es Salaam. Taarifa hizi zikoje?
Hapana, unajua Carlinhos alikuwa kwenye injuries na alikuwa kwenye injuries, kwa hiyo tulivyofika hapa tena katika mazoezi ya siku ya kwanza tu, kwa bahati mbaya akatuonesha sehemu ile ambayo ilikuwa ndio imekuwa inaanza kurecover. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukamruhusu aende. Kama ilikuwa ni mchezaji ambaye labda amesusa, si tungeshatoa matamko sisi kama viongozi, lakini kama viongozi tunajua fika kabisa kwamba majeraha yale asingeweza kuenda kuwa na hapa, na akaenda akapate treatment ili aweze kuendelea na timu. Tunaamini kabisa kwamba msimu ujao tunavyokuwa tunaanza raundi ya pili ambayo tumeshaianza na Prison, mechi zinazoendelea atacheza, lakini maneno ya mtaani huwezi kuyaachia ukaepukika nayo. Kuna wengine wanasema Sarpong anataka kuuzwa, unasikiliza. Wengine wanasema Senzo ameondoka, unawasikiliza. Lakini mwisho wa siku sisi kama viongozi ndio tunaweza tukatoa matamko ambayo ya kueleza kwamba wananchi wetu nini kinachoendelea. Lakini mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi na imekuwa ikitoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mimi ningependa tu nitoe wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application ya Young Africans.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru.